Yes, shughuli ipo hapa Benjamin Mkapa. Nakutana tena na mwana Azam, nataka nieleze mchezo dhidi ya Young Africans saa 2 dakika 15 utakuwaje? Mwanangu mambo vipi?
Fresh naniaje?
Kama kawaida.
Kama kawa mwanangu.
Show show.
Kama kawaida.
Mwanangu umekula uzi wako kwanza wa Azam.
Ndio mzee.
Mapema.
Tuko vizuri.
Una wasiwasi?
Tuko vizuri kabisa.
Bwana, mnakwenda kucheza na Young Africans ambao wanasema wana jambo lao leo. Wanataka kuwasitisha hapa, na jana mmewachalula kweli kweli kwenye eneo la usajili. Zinapigwa zile 1 2 3 kwamba Fei anaenda Azam. Hapa huoni kwamba Young Africans wanaweza kupata advantage na kuwapa kipigo cha paka Shubera?
Yaani huyo yeye Faisal Toto ataenda kuwasaliti so muda. Anaenda kuwasaliti Azam so muda na anawapiga goli nyingi sana leo. Kwa hiyo tunawaelewa vizuri, tunaelewa sana uwezo wa Faisal. Kwa hiyo na yeye afikia atafanya maajabu makubwa sana.
Kumbe yupo leo.
Yupo leo, yupo kikosini.
Yupo kikosini.
Na kuhakikishia leo tunapiga mtu leo. Tunampiga mwanajangwa. Mimi nakwambia mwanajangwa leo anakufa leo.
Ukitazama hivi kwa mbali ngapi?
Hapo mwanangu goli mbili hapo, mbili zipo.
Mbili zipo.
Uhakika mwanangu.
Mimi nataka niweke mkeka shehe wangu.
Weka mkeka, mimi nakwambia utakuja utanitafuta, nitakuachia namba yangu ya simu.
Mbili zipo.
Uhakika mzee.
Nani anafunga hizo mbili? Wao na Mayele.
Nakwambiaje? Huyo huyo Faisal ndo atawasaliti.
Kwa mtu ananesa hapa.
Nakwambia.
GSM unanesa mwanangu, kama unamsikia mwamba anasema leo Faisal anawasaliti mwanangu.
Ndio nakwambia.
Faisal hawezi kutusaliti kwa sababu akienda hata Azam ni kujidhalilisha. Kiwango cha Faisal na wachezaji tuliokuwa nao sisi, Aziz Ki anacheza 10, Faisal 10. Wewe mwandishi wa habari nitakwambia utamweka nani? Au sio? Kwa hiyo wewe utamweka nani katika Faisal na Aziz Ki?
Mimi hapa. Utakayemchagua wewe, mimi ndo huyo huyo.
Sasa ndio Yanga ilivyo, hata kule pembeni kuna Omalisa, kuna nani, yani kikosi cha Yanga ndio kilivyo, wawili wawili. Tuisila anacheza na, yani kila namba ni wawili wawili. Kwa hiyo Yanga sisi hata tukawapa huyo hapa Faisali, lakini sisi tunahakikisha Faisali hawezi kwenda Azam kwa sababu Faisali tumemlea wenyewe, tumepewa na waziri wa fedha Mchemba, yule pale hawezi akapewa hela akaja kulipa hela kwenye akaunti ya Yanga akasema eti mimi nimevunja mkataba. Mpira una sheria zake, mpira uvunji eti mkataba kama unamwacha mke unampa talaka. Hata mke mwenyewe unaweza uende kwa mshenga, bwana mke wangu ana tabia hii na hii na hii na hii, namwacha. Huwezi kusema eti nimevunja mkataba tu. Yanga ni klabu kubwa inaangaliwa Afrika yote. Hebu unadhania hata Faisal tukaachia Azam ataangaliwa na nani?
Ngoja kwanza, GSM umeingilia shughuli. Kuna mwana Azam hapa, sogea hapa mwanangu, kama unakosa confidence hivi.
Mwanangu chapu kabisa.
Kama anakutisha huyu mwamba. Mwanangu anakwambia hivi hata akiwa pa Faisal nyie mtoboi.
Mwanangu huyu atishi lolote. Ndio mimi nakwambiaje? Hatishi lolote huyu mshikaji. Ataona huyo nakwambiaje? Huyo hapa kuna Prince Mpumelelo Dube, unampata vizuri?
Namfahamu.
Mwanangu ataua na bado ataua nani Faisal. Akimaliza yule bwana, Faisal anamaliza mchezo.
Kumbe yupo leo.
Yupo leo mwanangu kikosini.
Nakuuliza mara tatu, kumbe yupo.
Yupo babu kapangwa kwenye mkosi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja shehe.
Niambie viwili.
Anakufa sio.
Bwana, mimi naitwa Omari Mputa, mtu wa Masasi Mtwara, nimefuata game. Mimi kwa kifupi napenda tu niwaambie washabiki wenzangu wa Yanga Afrika kuwa Faisal ni mchezaji mzuri, lakini pia kama mwenyewe katiania kuondoka tumuache, tusiwe na magunzo wala tusiwe na manengeneko mengo.
Ndio.
Tusimng'ang'anie, tumuache tu. Kwa sababu pale walipita wazuri kina Msuva tunawajua wanapiga gemu vizuri. Azam kafanya vizuri, huyu nani Msuva kafanya vizuri, tumeagana nao yuko nje. Lakini pia naweza nikakwambia hivi, nitajie wachezaji wawili wa kibongo ambao wametoka Simba na Yanga wakaenda Azam wakafanya vizuri, wakarudi tena Simba na Yanga, au wakatoka Azam wakaenda nje. Hakuna.
Mimi nikutajia hao. Kula kwanza embe kwanza.
Nitajie wewe wawili.
Kula embe kwanza.
Hii embe nakula kwanza, ndo matunda yetu ya Mtwara kule tunapenda.
Kula kwanza. Kula kwanza embe. Nianza kutaja kwanza. Aliyetoka wapi?
Nitajie wachezaji wawili waliotoka Simba na Yanga wakaenda Azam, wakarudi tena Azam, wakarudi Simba na Yanga wakafanya vizuri, au wakatoka Azam wakaenda nje kufanya vizuri. Nitajie wawili tu.
Anaweza akaanza Fei yeye.
Nimekwambia hivi, Face ndo anaenda leo. Mmenielewa? Nitajie dunia toka imeanza wachezaji gani wawili ambao wamefanya hivyo?
Unanipoteza leo, mnatoboa dhidi ya Azam.
Tunatoboa.
Ngapi shehe?
Sheme nakwambia pale tunamua 3-1. Na hilo 3-1, hilo moja hilo anayepata yeye la penalty.
3-1.
Na hiyo penalty wamebebwa kwa sababu wao huyo mdhamini wa ligi ndio bosi wao.
Ndio.
Kwa hiyo hilo moja watapata kwa sababu ya hivyo. She, mimi nina uhakika Azam wakitufunga sisi Yanga, mimi ukisha mpira nitaka pale nataka nifagie barabara kutoka hapa mpaka kule kwenye barabara ile inaenda Mbezi.
Mtafagia hapa bure kabisa.
Kama Azam watawafunga.
Kama Azam watatufunga sisi.
Uliomba sare wewe kwenye mzunguko wa kwanza, uliomba wewe sare, sio kwamba aliomba yeye hapa.
Sawa, niliomba sare sawa, sikatai, lakini kwa sababu nilimdharau Azam. Kwa hiyo sasa hivi nishamjua kwamba kumbe huyu mtoto ukimchezea mchezea baadaye anakupa ya kweli.
GSM mnatoboa na Azam.
Sina toboa Azam, unaona kama kaida huyu nasema Azam, hebu angalia kwanza mfuko. GSM alikuwa Yanga wewe.
Kumbe mfuko.
Kanunuliwa huyo Yanga bwana.
Ndo maana
Wewe Azam mwana mashabiki, Azam ananunua kijana wetu huyu. Wewe kijana wetu kipindi kile Yanga ilifanya vibaya alihama. Lakini huo na uvumilivu, Azam nao utakuja tu baadaye Yanga. Huyu kijana wetu.
nimeona. Unasikia? Ndo maana nimeona
Hana shida.
kwamba sasa hivi ndugu yangu hamna lolote sasa kwa.
Kumbe ulikuaga huku.
Huyu mwananchi bwana Hamisa namjua mwananchi, Azam mwana mashabiki bwana.
Sikiliza nikwambie.
Azam mwana miaka 10. Azam anatunyang'anya Simba na Yanga mashabiki ndio kama hivyo anaenda Azam. Washabiki waliozaliwa hapa Tanzania ni Yanga na Simba. Azam hizi timu zingine zinakuja tu baadaye. Baada hata mimi nikitaka Azam, nikitaka mzigo nachukua naenda kushangilia Azam.
Shukrani sana. Ngoja niongee na dogo, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa. Wewe shabiki wa Yanga ama tu wamekupaka tu mayele?
Mimi shabiki wa Yanga.
Yanga kweli kweli. Leo bwana, leo mnatoboa na Azam.
Ndio.
Ngapi?
2.
2. Anafunga nani?
Mayele.
Zote. Bwana unajua kutetema? Tetema nione. Shukrani sana. Hiki ambacho kinajiri hapa nje ya Benjamin Mkapa ni kabla ya dakika 90 kati ya Young Africans ambao ni wageni dhidi ya Azam FC katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Naitwa Golden Boy, hii ni Bongo News.